Mashabiki wa soka humu nchini haswa wale wa klabu ya Nzoia Sugar FC wako na kila sababu ya kutabasamu baada ya klabu hiyo kupokea jezi mpya, hafla iliyoandaliwa ugani Sudi. Jezi ya ugenini ya timu hiyo iko na mtazamo wa jezi ya nyumbani ya timu ya taifa ya Croatia, huku ikisalia na rangi ya kijani kibichi na michirizi nyeupe kwa jezi ya nyumbani, ikiwa ni klabu pekee kutoka kaunti ya Bungoma inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini BetKing Premier League. Mwenyekiti wa klabu hiyo Evans Kadenge anaamini kuwa wachezaji hao wamepata motisha zaidi wanapojiandaa kuvana klabu ya AFC Leopards siku ya Jumamosi.
Nataka tumpe hao vijana morale wanapoenda kucheza, wakacheza vizuri, and it's because tumejaribu kuchange colors, sio vile ilikuwa tulikuwa na ile zebra inaenda hivi, lakini sasa hii inaenda down. Ndio tumejaribu ku unveil uniform siku ya leo ili tukaweze kuwapa vijana morale wanapoenda kucheza Nairobi na AFC on Saturday. Kwa hivyo nashukuru, najua we have a good team, ingawaje mazoezi hatukuwa tunafanya sana kwa sababu ya mambo ya corona, but walianza juzi, but the team is doing well.
Katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini FKF kaunti ya Bungoma Caleb Amwai amewataka wachezaji kutia bidii na kuzingatia nidhamu.
Set your target, maintain the discipline. Sometimes things may not go the way you want, but ujue umekuja kwa mpira kwa nini. If Nzoia is unable to pay you today, is that the reason why you are playing for Nzoia?
Aidha, mkufunzi mkuu wa kikosi hicho Ibrahim Shikanda amesema kuwa COVID-19 imeathiri ubora wao wa soka.
Mimi kitu cha kwanza mi husema sisi huwa tunatanguliza Mungu mbele na timu yangu imejiandaa vizuri na tuko salama, ingawaje najua kutakuwa na hiccups kidogo kwa sababu tumekuwa out of competition, but kuwashua tu mafans wangu kuwa game ni game na sisi uplan game one per game, cheza AFC Leopards then tunaanza kuprepare another game. So mimi kwa fans wangu naweza wahakikishia wasubiri matokeo mazuri siku ya Jumamosi.
Nahodha wa kikosi hicho Peter Gin Juma, mchezaji ambaye ameitumikia Nzoia Sugar FC kwa takriban zaidi ya miaka 10, anaamini kuwa licha ya likizo ya COVID-19 kuathiri, bado ana matumaini ya kushinda mechi ya Jumamosi dhidi ya Ingwe.
Niko na imani zaidi kuwa coach ni mzuri na anatupeleka mahali. Na hii COVID tulikuwa tumeshika kasi kama timu ya Nzoia Sugar FC na tuna matumaini kuwa tunaenda kufanya vema kwa hizi mechi zenye zinakuja. Haswa tunaanza na game ya FC Saturday. Tuna imani kuwa tunaenda kushinda na games zenye zinafuata pia tutafanya vyema. Si hasa hatutaangalia mambo na COVID sana juu tuko prepared kwa hizi siku zenye wametupa, tumeprepare vizuri na tunaenda kushinda.
Ligi hiyo ilikuwa imeratibiwa kurejea siku ya Jumatano kabla ya kuahirishwa hadi hapo kesho kutokana na matokeo ya vipimo vya pili vya COVID-19. Nzoia imeondoka jioni ya leo kusafiri kuelekea mjini Nairobi kwa mechi hiyo, huku ikiwa katika nafasi ya 15 na alama 16. Kumekuwepo na joto la vilabu vya humu nchini kujihusisha na upangaji wa matokeo ya mechi. Klabu ya Zoo Kericho ikipokea rungu kutoka kwa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA ya kutoshiriki soka hadi msimu ujao.
Ligi kuu ya humu nchini BPL itakuwa inarejea humu nchini baada ya likizo ya COVID-19. Swali ni je, tutapata matokeo ya sahihi? Hilary Situma kutoka uga wa Sudi, kaunti ya Bungoma.